Nini umuhimu wa zikri muumini kufanya tukio la kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa mtu anayepitia hali ya huzuni na upweke?
Ruta, swali zuri sana. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Anawazindua watu, anawaambia enyi zindukeni nyinyi, katika kumtaja Mungu mioyo yenu itapata utulivu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwenye kumtaja Mwenyezi Mungu mioyo yenu itapata utulivu. Mwenyezi Mungu hapa alikuwa anazungumzia dhikri, utajo. Dhikri ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Lakini Yunus, Yona, alipomezwa na chewa na yule samaki mkubwa, alipokuwa kwenye tumbo la chewa, Yunus alimtaja, alileta dhikri, subhanaka la ilaha inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ni dhikri alileta kwamba Yona au Yunus alipokuwa amemezwa, jambo ambalo aliamini kuwa litaleta msaada, litampa tumaini, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu akamuokoa kutokana na ule mtihani aliokuwa ameupitia. Dhikri.
Sahihi kabisa.